Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema kuchelewesha kupitisha msaada mpya wa Marekani kwa Ukraine kunaviongezea vikosi vya Ukraine kwenye uwanja wa vita dhidi ya Urusi hatari ya kunyong'onyea. Wakati Stoltenberg akihimiza misaada zaidi kwa Kiev, vikosi vya anga vya Ukraine vimedungua makombora takriban 13 kati ya 26 yaliyovurumishwa na Urusi usiku wa kuamkia leo. Kuhusu yanayoendelea katika mzozo huo, huyu hapa ni Hawa Bihoga.
Stoltenberg amesema hayo wakati mawaziri wa ulinzi kutoka pande zote za muungano wa NATO wakikutana mjini Brussels, Ubelgiji, kwa mazungumzo kuhusiana na masuala ya usalama katikati ya kitisho cha ushindi wa Urusi kwenye vita vyake vya Ukraine ambavyo vimedumu kwa takribani miaka 2 sasa. Mkuu huyo wa NATO amesisitiza juu ya kuendelea kutoa msaada kwa Ukraine na kutaja uungwaji mkono mpana wa bunge la Marekani kwa Ukraine. Amesema kuendelea kuiunga mkono Ukraine kunaleta mabadiliko kwenye uwanja wa vita kila uchao, akitolea mfano siku ya jana ambapo vikosi vya Ukraine vilifanikiwa kushambulia meli ya jeshi la wanamaji wa Urusi. Akizungumzia uungwaji mkono wa Marekani, amesema anatarajia Washington itafanya uamuzi kwa bunge na baraza la wawakilishi kuendelea kufanikisha msaada kwa Kiev.
I welcome that NATO allies are providing more support, more air defense, more ammunition.
Ninawashukuru washirika wa NATO wanaotoa msaada ikiwemo mifumo ya ulinzi wa anga.
I welcome the decision by the European Union to allocate 50 billion euros to Ukraine.
Ninashukuru uamuzi wa Umoja wa Ulaya kutenga euro bilioni 50 kwa Ukraine, na ninatarajia pia bunge la Marekani litakubaliana juu ya mfuko wa kuendeleza msaada kwa Ukraine, kwa sababu kuisaidia Ukraine si upendo, kuisaidia Ukraine ni uwekezaji katika usalama wetu.
And I expect the US Congress to agree a package of continued support to Ukraine, because supporting Ukraine is not charity, supporting Ukraine is an investment in our own security.
Ndani ya Ukraine, makabiliano makali yameendelea kushuhudiwa ambapo maafisa wanasema vikosi vya Urusi vimevurumisha makombora 26 dhidi ya Ukraine usiku wa kuamkia leo na kuua mtu mmoja huku majengo kadhaa ya makazi yakiharibiwa vibaya. Maafisa hao waliongeza kuwa makombora 13 kati ya hayo 26 yalidunguliwa. Tangu kuzuka kwa vita miaka 2 iliyopita, vikosi vya Urusi vimeshambulia kwa kiasi kikubwa miundombinu muhimu nchini Ukraine na kusababisha hali ya maisha kwa wakazi kuwa tete. Katika utafiti mpya uliofanywa na Benki ya Dunia, Umoja wa Mataifa, Tume ya Ulaya na serikali ya Ukraine iligundua kwamba kujenga upya uchumi wa taifa hilo kutagharimu dola bilioni 486, ikiwa ni mara mbili zaidi ya pato lake la kiuchumi lililotarajiwa mnamo mwaka 2023. Ripoti hiyo ilisema uharibifu wa moja kwa moja kutokana na vita ulikuwa umefikia karibu dola bilioni 152 na hasara zilijilimbikiza katika mikoa kama Donetsk, Kharkiv, Luhansk, Zaporizhia, Kherson na Kiev. Usumbufu wa pato la kiuchumi na biashara pamoja na gharama zingine zinazohusiana na vita kunaweza kuongeza dola bilioni 499.
Shukran sana mwenzangu Hawa Bihoga. Urusi na China zimeilaumu Marekani na Uingereza kwa kuyashambulia maeneo ya kijeshi yanayotumiwa na waasi wa Kihuthi wa Yemen kurusha makombora kuzilenga meli za biashara katika bahari ya Sham na ambayo yanatatiza usafirishaji wa kimataifa. Urusi na China zimesema mashambulizi hayo ya Marekani na Uingereza ni kinyume cha sheria. Mwenzangu Saumu Njama ana taarifa kamili.
Naibu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Robert Wood na balozi wa Uingereza Barbara Woodward wamepinga shutuma hizo, wakijibu kwamba mashambulizi dhidi ya waasi wa Kihuthi ni hatua sahihi kisheria na za kujilinda. Woodward ameongeza kusema kwamba mashambulizi ya Wahuthi yanaongeza gharama za kimataifa za usafirishaji wa meli pamoja na gharama za chakula na misaada ya kibinadamu katika eneo hilo. Hata hivyo, naibu wa Urusi Dmitry Polyanskiy na mjumbe wa China katika Umoja wa Mataifa Zhang Yong walidai kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kamwe halikuidhinisha hatua za kijeshi dhidi ya Yemen. Majibizano yaliibuka katika kikao cha baraza hilo ambapo mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Yemen Hans Grundberg alisema kuahidi juhudi za kurejesha amani Yemen kumepungua kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikanda unaohusishwa na vita vya Gaza.
Kuongezeka kwa mvutano wa kikanda unaohusishwa na vita huko Gaza na haswa kuongezeka mashambulizi ya kijeshi katika bahari ya Shamu kunapunguza kasi ya juhudi za amani huko Yemen. Kadri nilivyojaribu kuuweka mchakato wa amani katika mtazamo mpana wa kikanda, ukweli ni kwamba juhudi za upatanishi nchini Yemen haziwezi kuzuiwa.
Matukio ya kikanda huathiri Yemen na kinachotokea Yemen kinaweza kuathiri eneo zima.
Tangu mwezi Novemba, waasi wa Kihuthi wamelenga meli katika bahari ya Shamu katika juhudi za kushinikiza kusitishwa kwa mapigano katika mashambulizi ya Israel huko Gaza. Mara kwa mara wamekuwa wakizishambulia meli zenye uhusiano na Israel na kuharibu usafiri wa meli katika njia kuu ya biashara kati ya Asia, Mashariki ya Kati na Ulaya. Huku haya yakijiri, Iran nayo imesema itajibu ikiwa meli zake zitakamatwa. Hii ni baada ya Wizara ya Sheria ya Marekani mapema mwezi huu kutangaza kwamba imekamata zaidi ya mapipa 500,000 ya mafuta ya Iran ili kubana kile walichokitaja kama mtandao wa ufadhili wa walinzi wa mapinduzi.
Naam, mwenzangu Saumu Njama huyo. Twende huko nchini Marekani sasa, ambako makamu wa rais wa nchi hiyo Kamala Harris na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken wanakabiliwa na kibarua kigumu katika mkutano wa kila mwaka wa usalama wa Munich unaoanza kesho Ijumaa, kuwahakikishia washirika kwamba Marekani bado imejitolea kwa dhati kuulinda usalama wao. Blinken anatarajiwa kwenda Munich hapa nchini Ujerumani leo kwa ajili ya mkutano huo utakaoendelea hadi siku ya Jumamosi. Taarifa zaidi na Josephat Charo.
Harris na Blinken wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kila mwaka wa usalama wa Munich chini ya wiki moja baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kusema hatawalinda washirika wa jumuiya ya kujihami NATO ambao watashindwa kutumia fedha za kutosha kwa ajili ya ulinzi. Biden ameamua kutohudhuria mkutano wa Munich katika miaka ya hivi karibuni, lakini Harris amepangiwa hapo kesho kutoa kile ambacho wapambe wake wamekieleza kuwa ni hotuba kubwa kuhusu umuhimu wa kutimiza jukumu la Marekani la uongozi wa dunia kabla kukutana na wabunge wa Marekani, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Zelensky anasafiri leo kuja hapa Ujerumani kukutana na Scholz na baadaye atakwenda Ufaransa kukutana na Rais Emmanuel Macron kabla ya kuelekea Munich ambako anatarajiwa kuhutubia mkutano wa usalama siku ya Jumamosi. Mkutano wa Munich unafanyika wakati mzozo kati ya Urusi na nchi za Magharibi umeleta vita Ulaya, bara ambalo limetumia miongo kadhaa kudumisha amani kupitia msaada wa Marekani kwa muungano wa kijeshi wa NATO ambao Trump ametishia kuachana nao. Baraza la Seneti la Marekani siku ya Jumanne liliidhinisha msaada wa dola bilioni 95.34 kwa ajili ya Ukraine na nchi nyingine, lakini msaada huo huenda usipigiwe kura katika baraza la wawakilishi kutokana na upinzani wa Trump. Trump alitoa kauli wakati wa mkutano wa kisiasa katika jimbo la South Carolina Jumamosi iliyopita kuhusu kile alichokitaja kuwa ni malipo duni yanayofanywa na wanachama wa NATO na kugusia mazungumzo aliyowahi kuyafanya na mkuu wa nchi moja kubwa kuhusu uwezekano wa kushambuliwa na Urusi. Biden aliyakosoa matamshi ya Trump kama mwaliko wa rais wa Urusi Vladimir Putin kuwashambulia wanachama wa NATO na akasisitiza umuhimu wa msaada wa dharura kwa Ukraine. Jeremy Shapiro, mkurugenzi wa utafiti katika Baraza la Ulaya kuhusu mahusiano ya kigeni, amesema hatarajii Kamala Harris au Blinken kutoa ahadi zozote katika mkutano wa Munich kuhusu kile ambacho kinaweza kufanywa na utawala wa Trump. Shapiro amesema Harris na Blinken watatoa ujumbe rahisi kwamba watashinda uchaguzi wa Novemba.